Sidhani kama unaona kwamba hicho kikawa kigezo cha wewe ndoa yako ndani au amani kutokuwepo ama au amani isiwepo, kwa sababu wanasema kwamba kuwa tayari wakati wowote au kuwa tayari kupokea kwa jambo lolote. Leo hii mimi mume wangu amepata hitilafu, nianze kusema sasa hapa inakuwaje? Hapana.
Ndio.
Cha msingi natakiwa unamwelekeza Mungu wakati wowote. Na Mungu tena anaweza akakupa kibali kingine kupitia hilo jambo ambalo amekuonyesha mbele. Na huwezi jua labda Mungu amepanga jambo lingine kupitia hilo jaribu ambalo amekupa. Inawezekanika jaribu limekuja kwako wewe baba au jaribu limekupa wewe mama. Isiwe sababu ya kwamba wewe mimi hapana, sasa hapa mimi mwenzangu imekuwa hivi, hapana, maisha yataendaje? Hapana, Mungu anaweza akaonyesha mlango mwingine.
Ndio.
Ndio.
Sasa kwa mfano kuna wakati fulani dada mmoja alikuwa alifunga ndoa.
Ndio.
Miaka fulani wakati sisi tunakuwa kuwa kidogo walifunga ndoa. Lakini mwanaume akaonesha kwamba yaani amelala usingizi. Amelala usingizi wala hasemi chochote yani. Hii ilikuwa saa 4 akaona saa 5, saa 6, saa 7, karibu saa 11 akasema vijijini kuna vile vyoo vya nje. Vile vyoo vya nje akasema nataka nikajisaidie nje. Afu mume wake amebaki amelala. Akaondoka kimoja. Kumbe yule mwanaume ni yule mwanamke akafikiri kwamba yule yuko labda na yuko wiki au labda pengine sio mwanaume kamili. Na kumbe alikuwa ni uchovu wa ile stress ya mambo ya harusi. Akakimbia akasema yule mtu wala hajui chochote kabisa. Sasa kama ni wewe ungekuwaje? Yani unaona kwamba mwanaume wewe ulichokusudia ndio sio hicho. Yaani wamewaacha peke yenu saa 5, saa 6, saa 7, saa 10. Ndio kwanza nakoroma.
Yule ni kwa sababu alikuwa amechoka.
Sasa yeye hakujua kwamba ni uchovu. Yeye alijua kabisa kwamba si walimsimulia kwamba aki nani mwanaume bwana ukifika yani usiku ule ni mkesha ule wa usiku. Sasa
Hapana, na tabia fulani tunayo wanawake. Wanawake mara nyingi huwaga tunapendwa kuanza. Yaani unataka usubiri kwamba akuanze. Lakini naye basi angechukua labda lile jukumu la kusema mimi na mimi nianze.
Umeeleza vizuri sana kwamba alikosa maarifa, si ndio? Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kukosa maarifa. Ndio.
Alichokosa pale ni nini?
Itakiwa
Maarifa. Ule ujasiri aliokuwa nao wa kukimbia ndio kumbe angekuwa na ujasiri wa kumwanza, si ndio?
Ndio.
Safi sana. Aha. Sasa wanasema alikimbia. Alipokimbia kilichotokea yule bwana alikuja kuoa mwanamke mwingine. Sasa hapo sasa ameshakuwa mzoefu, hakuwa na stress. Aliendelea kuwa na familia yake vizuri na nini. Kwa maana ya kwamba yule dada alikosa maarifa na uvumilivu. Kumbe tuseme kwamba kuna mambo mengine kwenye ndoa yanaweza kaja ya ghafla.
Ndiyo.
Lakini yakija ya ghafla usiyashughulikie kwa ghafla, unatakiwa uyashughulikie kwa utulivu. Mtu mmoja ambaye pia na yeye alikuwa na stress, nafikiri katika kule kukopa hela ya harusi alikuwa amepata shida pia kama hiyo. Sisi kama washauri wa ndoa alitufikia akasema, mimi sijisikii kabisa kabisa. Miaka ile na sisi ndo tumetoka kuoana tu, miaka mingi iliyopita sasa, ni hata hivi nakumbuka tu. Akasema ise hivi hivi, kwani ukioa inakuweje? Nikasema kwani wewe unasemaje? Akasema mimi sijisikii kabisa. Sasa mke wangu akaongea na mke wake na mimi nikaongea na nani. Ikaonekana kwamba wale watu waliwahi kukutana mara chache sana kwenye maisha yale ya ndoa. Kumbe yule mwanaume alikuwa na stress, alikuwa ameshakopa kitanda cha harusi. Yaani unajua kila mmoja anajiandaa kwamba mimi mke wangu au akute niko vizuri. Kwa hiyo mtu yuko radhi kukopa nini? Kukopa hata kitanda. Yupo radhi kukopa kitu chochote. Sasa katika kukopa ile kudaiwa daiwa, na wengine hadi wanakopaga nguo kwa fundi na nini. Sasa kule kudaiwa daiwa kunamfanya awe na stress. Sasa mwanamke yule mwanamke yeye lakini sasa alikuwa mvumilivu.
Alikuwa mvumilivu sana, wakavumilia, lakini baada ya waliposhauriwa kwamba madeni yapo, msifikiri kwamba madeni ni laana. Madeni sio laana tu, kuna mikopo, ila yanapoanza kuwa mabaya ni kama yani imeanza kuwa deni kabisa la unadaiwa mpaka unafichama. Lakini kukopa kitu alafu tarehe ya kulipa bado, hakuna shida. Kwa hiyo alishauriwa kwamba alipe kidogo kidogo na pia afike awe muwazi kwa yule anayemdai ili waendelee. Kumbe na nafikiri ina maana sasa hapo tukaja kugundua, sijui kama wewe unaoneje, ina maana mawazo pia yanaweza yakafanya watu wasipende tendo la ndoa.
Na ni kweli. Alafu pia yani huyu wa kike angejua kwamba huyu mme wangu ana changamoto moja mbili tatu, na hii changamoto inamfanya kwamba akose amani. Ila yule angejua kwamba huyu ana changamoto hii, hayo mambo mengine yasingekuwa yanatokea.
Ah, yani ngoja rudia vizuri, hiyo ni kauli nzuri sana. Akina mama wanakusikiliza hapo, wanawake wanakusikiliza.
Ehe, ni kweli.
Hiyo ni kauli moja muhimu sana uliyoisema hiyo. Hebu irudie, kuna mtu hajaisikiliza vizuri.
Sidhani tena kama naweza nikakalili, lakini Ilipaswa yule mwanaume amwambie ukweli mwanamke kwamba kuna moja mbili tatu.
Ile inayofanana na hiyo. Ndiyo.
Angegundua kwamba hii changamoto inaweza ikamletea shida au inamletea shida huyu, haya mambo mengine yasingekuwa yanatokea, kwa sababu pale mwanamke anabaki yupo kwenye mabano. Asijue kumbe yeye huyu ana changamoto ambazo zinamfanya kumharibu mpaka kimawazo. Na mtu akiwa ana mawazo, sidhani kama mambo mengine yataendelea.
Hivi yeye mwanaume au yeye mwanamke asingepaswa kuuliza kwamba hivi mbona yani, mambo hayaendi vizuri hapa, niambie bwana, kuna tatizo gani? Asingepaswa kumwambia mpaka wamwanze kumwambia.
Ndo hapo hayo maarifa alikuwa hana.
Sasa wewe unapofikiri maarifa hayo siku hizi yapo, kwa sababu hayo tunayojadili ni miaka ya nyuma karibu 1000 na labda 90 na kitu hivi hivi, kwa miaka hii ya 2000 na kitu, hii ni 19 kweusi tunayosema hiyo. Sasa hii 2020 hii kuna maarifa haya yana watu wanaweza kaishi kwa maarifa siku hizi.
Siku hizi hamna.
Yaani nasema wanawake sasa hivi wapo huru kukuuliza mume wake vizuri kwamba kwa nini leo kuna ukimya hii au kwa nini siku hizi kuna namna hii.
Hapa naweza nikasema hayo maarifa yapo kidogo na ni wachache wanaofanya hivyo. Kwa sababu wanawake wamekuwa huru, sio kama zamani. Zamani ndoa watu walikuwa wanaishi kwenye ndoa na walikuwa wakiwa wana hofu. Saizi hofu imekuwa hamna.
Okay.
Na kwa nini nasema hofu inakuwa hamna? Mara nyingi ndoa za siku hizi imekuwa ni changamoto.
Aha, hapo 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 hapo.
Watu wanaoana wakiwa wameshazoeana. Kwa sababu, kwa nini nakataa? Ndoa za siku hizi sio kama zamani. Zamani sisi tunaolewa au zamani wazazi wetu walivyokuwa wanaolewa.
Ndio.
Yaani mkamwana kwanza anakuwa hamjui hata baba mkwe wake. Isitoshe anakuja kukutana naye siku ya harusi.
Ndio.
Tena anamuona pale mbele. Lakini wakamwana wa siku hizi mnakutana nao barabarani. Sio tu barabarani, anakuja mpaka nyumbani. Anatoka labda huko anakotoka anasema napita naenda kusalimia. Zamani vitu kama hivyo vilikuwa hamna. Lakini mabinti zetu wa siku hizi ni shida. Wanakuwa wanafunga harusi tayari wanajua kila kitu, wanajuana kila kitu. Isitoshe mtu yuko chuoni wanafahamiana huko huko chuoni. Mpaka mnakuja kuhalalisha ndoa tayari watu wameshazoeana. Ile hofu ya Mungu inakuwa haipo.
Sasa unataka kusema hawa wote tunaowaona, sio wanasema wanaukwata au wanatoka kwenye vyuo wanaimba na mpaka tunabarikiwa na watu wanalia na machozi kwamba hao wanakuwa bado nao wanapata kitu hii eh?
Naweza kusema inategemeana, mtumishi, inategemeana, ila hasa tabia ya mtu.
Ndiyo.
Ni tabia.
Okay. Sawa sawa.